Kodi video. Tulifanya featuring na msanii wa kule, alitushirikisha mimi na Shetta. Tumeenda, yeah, tumefanya video imekuwa clean kabisa, tunasubiri editing ziishe itoke, watu wataiona. Nafikiri ni ngoma kali.
Okay, na hiyo ngoma ni ya msanii wa Kenya nani?
Anaitwa Chapatizo.
Okay, connection ilikuwa kwaje?
Ah?
Connection yake mlipata pata vipi au?
Basi tu alisikia ngoma zangu akafeel kufanya na mimi, basi katuma maombi kwa uongozi, tukamsikiliza anaimba vizuri, tukaingia studio kwa Moneke tukatoa kitu.
Okay, na itarajia kutoka baada ya muda gani?
Nafikiri after 2 weeks hivi itakuwa imetoka.
Okay, tuongelee tour yako ambayo inatarajia unataka ifanye, umesema inafanya tour wapi?
Tour inaanzia Sweden, tunaenda Norway, tunaenda Italy, tunaenda German, tunaenda Spain, tunaenda mpaka Finland. Yeah, man.
Okay, ni tour ya muda mrefu sana inavyoonyesha.
Yeah.
Nini labda tour mmejipanga kufanya nini katika hizo tour hizo mnazoenda?
Sisi tumejipanga kufanya vizuri. Sisi tunapenda kufanya vizuri, tunapenda tukienda sehemu tuache historia ili tuitwe tena. Kwa hiyo kwa sababu tuna experience na majukwaa, tuna experience na show kubwa, tuna experience na show kwa muda mrefu sana. Tunahakikisha tunachoenda kukifanya ni kile ambacho wewe unafikiria sisi tukakifanye kule. Hatuwezi kufanya different. Sisi ni wasanii ambao huwa hatulewi sifa. Tuna muda mrefu kwenye game, so tunafanya kazi ambayo tunahisi ndio maisha yetu. Sisi music ni maisha yetu. Yeah.
Okay, kule mnaenda ni kundi zima ama labda ni wewe peke?
Yeah, tunaenda kundi zima TMK pamoja na manager wetu tunaenda. Yeah, wasanii kama watano hivi.
Okay. Kuna labda kuna maswaiba ambao labda unasikia labda utamtembelea yule nani Mika Mwamba.
Yeah man.
Ya labda lengo lako kumtembelea Mika Mwamba ilikuwa labda ni nini?
Mi nimefanya kazi nyingi sana na Mika Mwamba. Nafikiri track ambayo ilinitambulisha kwa jamii ni track niliyofanya na Mika Mwamba Twenzetu. So nimekumbuka feelings za Mika Mwamba. Kwa hiyo nikienda Ulaya nitahakikisha nafika Finland kwenda kufanya naye track nyingine. Yeah.
Mika Mwamba labda alisema arudi Tanzania, labda ukienda labda utaongea nani kuhusu Tanzania, muziki umekuwa labda ni nini tutaongea nani labda kuhusu muziki wa Tanzania sasa hivi?
Unajua sasa hivi dunia imekuwa kama kijiji. Mimi naamini info zote za Bongo anazo na anajua mziki wa Bongo unaendaje. Mika Mwamba ni producer ambaye anaenda na time. Na kutokuwepo Tanzania sio sababu ya yeye kuwa afanye tena vizuri. Mimi naamini Mika Mwamba ni mkali, akikutana na msanii mkali ngoma lazima iwe kali vile vile. Yeah.
Okay, ni mzoefu sana katika kurekodi katika ma DJ tofauti tofauti. Tofauti ya Mika Mwamba na hao wengine, kuna tofauti gani kati ya kuna ladha fulani ambayo labda Mika Mwamba tutakuwa tunaikosa kwa muziki wa Kitanzania baada ya Mika Mwamba kutoka kwenda nje?
Yeah, maproducer kila mtu ana ladha yake, kila mtu ana uwezo wake, kila mtu ana feelings zake. Lakini unapokuwa unafanya na mtu kazi, kuna vitu ambavyo unakuwa unavipenda. Ni sawa sana sisi wasanii. Kila msanii ana mashabiki wake. Kuna msanii ana mashabiki wachache, mwingine ana mashabiki wengi, lakini kila mtu anakuwa na mashabiki wake kutokana na kitu anachokifanya. Nyimbo anazoimba, style anayofanya, wanajigawa. Sio kwamba huyu anakuwa mbaya huyu mzuri, no. Watu wanatofautiana feelings zile, vionjo na nini, vitu kama hivyo.
Okay, hiyo ngoma mnaenda kufanya labda inaitwaje?
Ah, sijajua, mimi nakuwaga na rekodi hapo hapo studio, natunga idea hapo hapo, si huwa siandiki kwamba na makaratasi ya verse ndani, mimi hiyo sina, nimeacha muda mrefu sana. Mimi nafanya ngoma kutokana na feelings ya beat pale pale natunga. Kama kitu kizuri sawa, kama sio kizuri narudia tena. Lakini sio kwamba najua bana naenda kufanya ngoma inaitwa sijui Kokoliko au vipi na vipi, no.
Okay, Wanaume Family mmefanya vizuri sana sasa hivi. Na ngoma zenu mnatoa, kila mnatoa inakuwa na hits, yani iko fresh. Nini malengo kama kundi Wanaume Family sasa hivi mnakokwenda mbele?
Ah, sisi ni kupasua tu anga kwa sababu tushajiwekea tunautegemea mziki ndio utuendeshe maisha yetu na familia zetu. Kwa hiyo tunachokifanya tunafanya mziki kama upo kazini ofisini upandishwe daraja. Ulikuwa mkurugenzi uwe bosi. Ndio tunachokifanya kwenye mziki wetu wa Bongo Flava.
Okay, labda changamoto ndani ya kundi lenu sasa hivi labda zikoje kutoka na msanii kwa msanii?
Changamoto ni ushindani. Sisi changamoto yetu kubwa ni ushindani na si ugomvi. Tunatamani kuwa kila mtu anatamani kuwa the top. Stiko anatamani awe best. Mimi natamani kuwa best, Temba anatamani kuwa best, nani hivyo yani. Changamoto yetu ni ushindani, nani mkali, tushindane, tutoe ngoma kali, tukifanya nyimbo pamoja, kila verse iwe kali, ndio changamoto ambayo tunaona ndo best kabisa katika kundi letu.
Okay, labda katika tu ushindani wa kigame sasa hivi ni kundi gani ambalo labda mnasema hili sasa hivi linatupa ushindani mkubwa? Unajua popote.
Hatuna upinzani na mtu, sisi tunaona si ndo best kwa sababu ndo kundi ambalo lipo. Hakuna kundi ambalo tunashindana nalo. Sisi tunafanya mziki wetu, tunaamini kwamba sisi ndo wakali, tunafanya mziki mzuri. Na sio kwa vibaya, ni kigame, katika game sisi tunaona tunafanya poa.
Okay. Sasa hivi labda Wanaume Family sasa hivi mmekuwa kikundi na brand sasa hivi imeshakuwa zaidi.
Yes.
Labda mna mpango gani kama brand kufanya shughuli za kijamii, labda kusaidia jamii, labda nini? Kuna vitu kama hivyo kama brand.
Kuna kitu ambacho kipo chini ya carpet tutakifanya, Lakini nafikiri sio vema kwa sababu bado tupo kwenye matua ya fiesta na nini. Tutapomaliza kuna kitu ambacho ni surprise kwa jamii yetu, tutasaidia watu, lakini hatuwezi kusema tutafanya nini wakati time yenyewe haijafika. Itapofika tutaweka wazi kwenye mitandao na kila kitu.
Kwa hiyo sasa hivi Wanaume Family hampokei labda wasanii wapya au labda ni sasa hivi mmejitosheleza nyie kama nyie au?
Ya, unajua sisi tuna crew mbili ndani ya wanaume. Kuna Mkubwa na Wanawe na kuna Wanaume Family. Lakini zote zipo chini ya management moja. Kwa hiyo Mkubwa na Wanawe inapokea wasanii kwa sababu kule inakuza vipaji ambavyo vichanga kabisa. Wanaume Family tulikuwa tunachukua watu wenye uwezo ambao unamuona huyu anaweza, unamchukua unamweka, ana join na nyinyi mnafanya kazi, lakini kwa kama wanaume hatuchukui mtu, lakini Mkubwa na Wanawe kule wanachukua vipaji bado.
Okay, labda mpaka sasa hivi labda katika kundi lenu labda katika wale makundi, na makundi mawili ndani ya kundi moja. Labda tayari labda kuna vipaji vingapi tayari labda mmeshavitengeneza mpaka sasa hivi, labda naweza kusema kuna vipaji?
Vipaji vimetoka, Aslay katoka ndani ya Mkubwa na Wanawe, Bicheka katoka, kuna kina Dogo Mo pale, madogo kibao hapo. Na wanasikika, wanafanya vizuri, wana vipaji vizuri tu vikubwa.
Okay. Kwa hiyo labda malengo ya mwisho labda ya Wanaume Family, labda zile goal zenu za mwisho ambazo mnazifikiria sasa kama nyinyi kundi lenu, kwa sababu unajua kuna stage ya ukuaji, mshafikia stage sasa, stage hii tutakuwa sasa hapa, tupo hapa.
Yeah.
Malengo yenu ya mwisho kabisa kama kundi.
Sisi kwanza tuna plan kwamba wanaume isije ikapotea. Hata kama Chege na Temba na YP, sijui Stiko nani watakuwa wameacha kufanya music, lakini watakuwa wanaongoza watu ambao watakuwa wanaendeleza kundi. Kwa hiyo ni uhakika kwamba kundi letu haliwezi kuja kufikia kwamba ndo limepotea, limekufa kutokana na vipaji.